Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika twatembea na wewe.
Na wewe imani
Hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya nikute mashaka sawa sawa na wewe.
na wewe na wewe aya niongoze
Safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni ningi, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
nionapo
Amani kama shwari au nionapo shida, kwa ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama salama ingawa
Shetani atanitesa, nitajipa moyoni mwangu.
e Bwana
Himiza siku ya kuja, panda itakaa mwangu.
salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
oh
Ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
salama
Salama rohoni, ni salama mwema wa kutuhurumia,
ukwambata
ukwambata mikononi wa atasikia.
Asante. Mama amefika. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewadia wakati ambapo tunautoa.
Lako alasiri ya leo. Tumeuona uaminifu wako tulipoondoka mjini Nairobi. Umetuongoza salama, tuko hapa tunalinua jina lako kwa ajili ya ibada fupi ya dada Vivian, tuongoze katika jina la Yesu tumeamini.
Kwa maana hatukuja na kitu duniani. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo na mavazi twaridhika na hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vivian, ulipozaliwa ulizaliwa mtoto mwenye afya njema, na ulifika wakati ambapo mwili wako Mungu aliutwaa kwa ajili ya kwenda mbele zake. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe Lilia, ewe Vivian, ukalale salama mpaka siku ya parapanda. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza na Mungu mwenye mamlaka, wewe ulimuumba Vivian ukajua siku zake, ukamhesabia miaka, ukamhesabia miezi, na ilipotimia umemuita kuja mikononi mwako. Zama pamoja na jamii, tuko katika chumba cha kuhifadhi wafu ambapo tunautoa mwili wake, mabaki ya mwili wake kuelekea sehemu za magharibi.
Nataka kunyamazisha kila ngome za mapepo, nataka kunyamazisha nguvu zote za giza, watu ambao waliuawa, ambao wanaweza kuinuka tena katika jamii hii, katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Baba yangu, utafariji jamii, wewe ni Jehova. Nawe Vivian ukalale salama mpaka siku ya parapanda. Kwa rehema za Yesu nami nimekuomba.
Amen. Mwoyo mulayi n'omulabu Yesu alamuwa itachiye. Abantu barahe bamenyanga ibintu birayi bibenyanga abantu benabo basangalanga muno n'okwizominyanga Mwami Yesu. Eryase ali neryo
Musibalisyo Yesu abetsanga mbasukwabo.
Omundu w'omwoyo mulayi n'omulabu, mulayi n'omulabu, Yesu alamuwa itaji. Olidala kwa eriwa Nakuru kwa eriwa Obaliranga kwa eriwa Nairobi kwa eriwa
Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde. Nyasaye amulinde.
Karuno
Kutsitsa ingo.
Kwa heri, kwa heri, Use ali neryo ba
Nyasaye amulinde. Musibalisyo
Yesu abetsanga
basukwabo.
Omundu w'omwoyo mulayi n'omulabu, Yesu alamuwa itajiye. Eryase ali neryo ba Yesu abetsanga
Musibalisyo basukwabo.
Omundu w'omwoyo mulayi
Na wema wa kutosha,
dhambi zangu
kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Eli ya damu yake
Na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha
hakika Mwokozi atanitosha. Baba kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kurayanza
Kuye mwene kurayanza. Baba kuye mwene kurayanza, kuye mwene kurayanza, kuye mwene ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kuye mwene kurayanza, kuye mwene kurayanza, kuye.
Mimi kwanza nashukuru jioni ya leo, kwa maana sio mara ya kwanza mimi kukutana na nyinyi. Wakati nilikutana na nyinyi pale Rongai, nilikuwa na majonzi na huzuni sana, lakini nashukuru Mungu kwa kilio changu. Mungu ameweza kukisikia, nimeweza kupata fedha ya kupeleka mtoto wangu Western kwa mazishi. Na ile tu kitu naomba kwa serikali, mtoto wangu apate haki. Hata kama ninaenda kumzika, naomba mtoto wangu apate haki. Huyo mtoto hakukuwa mtoto mchokozi ama mtoto mtundu. Kwa hivyo ule mtu alifanyia mtoto wangu unyama kama huyo apate kupatikana. Naomba tu haki kwa Vivian. Sisi tunatoka hapa kwa mochari tunaelekea Western.
Vivian tutampumzisha immediately, tutafika huko na ibada itafanyika kesho. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Pengine mmeongeleshwa na polisi kutoka siku ile?
Polisi tangu siku hiyo tulionana tu nao wakati wa postmortem na hatujaonana nao tena. Yeah.
Pengine wamewaambia investigation imefikia wapi?
Hakuna kitu chochote ambacho tumeongea nao kuhusu uchunguzi. Ila tu ile kilio yenye nilikuwa ninalia jinsi ndasafirisha mtoto wangu, mbunge wangu Elachi Beatrice aliweza kusikia hicho kilio, na seneta wangu Sakaja na Sifuna, Edwin Sifuna na MCA wangu Sakwa wameweza kunitembelea wakanifariji.
Sifuna, Sifuna.
Nashukuru Mungu.
Pengine asante mama.
Kwanza kabisa mi nashukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Vivian amekuwa mshiriki wangu, akianza tukamwombea, na kama kanisa ameshiriki ndani, tumehuzunishwa sana na kitendo cha unyama ambao kilitendeka. Tunashukuru kwa ajili ya serikali na mipangilio yote, nami najua kwamba macho ya serikali inamulika katika hali hii. Ni vitendo ambacho ni kitendo cha unyama sana kutendea msichana ambaye alikuwa akuwe taa hata kwa kanisa na akuwe taa hata kwa nchi. Ni hayo tu.
Pengine wito wako kwa polisi.
Mwito mimi
Wito wako kwa polisi wa
mwito wangu kwa polisi, nahitaji wafanye uchunguzi wa haraka, kwa sababu naye ujue mambo ambayo inachelewesha ni kama tena ni dinayo kwa kwetu kama jamii, kama kanisa. Tunataka polisi wachukue hatua ya haraka, wafanye uchunguzi wa haraka, ndio tumalize hii mambo ya haraka, ndio mwingine tena asipatikane katika hali hii. Ama culprits wale ambao wamefanya jambo hili lisiendelee, kwa sababu tuko na wasichana wetu wachanga ambao tunawataka Mungu awasaidie wainuke na taaluma mbalimbali katika nchi yetu.
Jina yako?
Mimi naitwa Pastor Reverend Ismail Saisi. Kanisa ambao Vivian alikuwa anashiriki, ni washiriki wangu pamoja na mama, linaitwa Sifa PAG ikiwa kule Kawangware District. Amen.
Asante sana.
Asante.
Asanteni sana na poleni.
Poleni sana.
Amen.